Ni karibu miezi 2 sasa wakimbizi wa ndani wa Muliro waliokimbia vita kati mwa majeshi ya DRC na majeshi ya Zambia hapo Machi 13 mwaka huu wa 2020 wameweka kambi la wakimbizi katika kijiji cha Kafifi pwani mwa ziwa Tanganyika kwenye kilomita 15 mashariki mwa tarafa ya Moba. Wamesema kuweka kambi hilo la wakimbizi kwa wengine hukosa nyumba kwa kukaa na wengine wanakosa pato kwa kulipia nyumba. Wakati huo huo wamesema kuishi maisha mabaya kambini humo.
Maana hapa tuko naishi maisha ya kwenda kubebea watu biashara, mara mtu yuko na miogo yake, mnaenda kwa mashamba, mnaenda kumlimia, mnapata gisi ya kula.
Tuko nakula ni maji mpaka ya Tanganyika ya buchafu, hatuna macho, ni kwenda mapori, kwenda mbali, ugonjwa malaria kusantre ni paka franga na mafranga njo hatuna.
Tunaishi kwa taabu, kula maji mzuri mzuri hakuna.
Nilifika hivyo hivyo mu mateso ya kukimbia kutoka mulilo. Ishi tumu mateso ya kula.
Vyakula sina, vya kuvala sina, vyote vilibakia kule.
Hali hiyo imeshuhudiwa pia na mkuu wa kijiji cha Kafifi.
Wakimbizi wanakosa sehemu ya kukaa, wanakosa chakula, wanaishi kwa magumu sana. Wanaingia mshamba, wanapora miogo, na ndio ile migogoro iko inaleta utata sana kati ya wakimbizi na wakaaji walitoka Muliro.
Akiendelea kusema ameitisha serikali kuwatolea msaada wakimbizi hao. Kufikia hivi sasa idadi ya wakimbizi hao inafikia familia 705 iliyomo kambini humo, ila idadi huenda kuongezeka, amesema mkuu wa kijiji cha Kafifi. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Leo Njo Leo, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.